Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tuendelee kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Usiache kusubscribe kama hujasubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote ya habari ambazo sisi tunakuwa tumekuletea hapa. Na hii ni kwa mara ya kwanza pia unaipata hapa. Mwanamke tajiri zaidi Afrika kuwania urais Angola. Bi dos Santos mwenye umri wa miaka 46 ni mmojawapo wa wanawake matajiri zaidi duniani, huku jarida la Forbes likikadiria mali yake kuwa yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.2, hatua inayomfanya kuwa mwanamke tajiri zaidi barani Afrika. Isabel ambaye ni mtoto wa rais wa zamani wa Angola Jose Eduardo dos Santos na mke wa mfanyabiashara wa Congo Sindika Dokolo amesema kwamba huenda akawania urais wa taifa hilo, na ikumbukwe kuwa baba yake aliongoza Angola kwa miaka 38. Hata hivyo, mwanamama huyo amegubikwa na kashfa kubwa ya ubadhilifu wa fedha ila amekana shutuma hizo. Kuongoza ni kuhudumu. Kuongoza ni kuhudumu. Hivyo basi nitafanya ninachoweza maishani mwangu. Kuhusu tuhuma za rushwa, Isabela amesema haya ni madai ya uongo na huu ni mpango wa kisiasa wa serikali iliyopo. Yes, huyu ndiye mwanamke jamani, sijui kama tunaelewana vizuri, ndiye mwanamke tajiri zaidi Afrika, mwanamke tajiri zaidi Afrika kuwania urais sasa nchini Angola. Anaitwa Bi dos Santos na ana umri wa miaka 46. Lakini pia huyu ambaye unamuona pembeni ndiye ambaye ni mme wake, anaitwa Sindika Dokolo, ni mfanyabiashara nchini Congo. Yes, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Tuendelee kukupatia haya mazuri yote ambayo yanakuwa yanajiri ndani na nje ya Tanzania. Asante na karibu.